Samani kaka, nimekutoa saluni kule, sijui ulikuwa nasubiria kunyoa.
Yaani umenitoa kule mwanangu haraka haraka. Kuna nini?
Aha, nina mizigo hii hapa ndugu yangu.
Mizigo.
Kaka, unaweza ukanipa hela ndugu yangu.
Au umetoa wapi?
Na.
Umezitoa wapi?
Ah, hii ni ya kwangu, hii ni ya mke wangu. Sasa tumekaa chini tumejadiliana baada ya kuona mambo yetu hayaendi sawa. Kwa tukaona tuuze kaka. Kama mtaipenda hii ni wewe.
Hiyo umesema mke wako?
Hii ni Hii ya kwangu kaka.
Hii ya kwako. Kwa shilingi ngapi?
Na.
Shilingi ngapi?
Ah, hii 15,000, hii 20,000.
Hii.
Shoga yangu unafeli wapi? Unafeli wapi shoga yangu? Eh? Unang'ang'ana ng'ang'ana na ndoa kizazi hichi. Karne hii, eh? Achana na mume wako huyu. Sioni mnachofanya cha maana zaidi ya madeni ko. Kila siku shida, tabu nyie, yani mpo mpo tu.
Kaka.
Smart 15,000. Smart.
Smart kaka.
Wewe jamaa unazingua. Hujapiga wewe.
Ah, sijapiga kaka.
MC shika hii kwanza.
Ah.
Nzima kabisa.
Hiyo nzima kabisa. Si umeona imewaka kaka.
Mwanangu nisije nikachukua afu kaniletea msala hapa.
Hamna, ni ya kwetu. Yaani hizi ni za kama familia. Hii ya mke wangu hii.
Sasikia.
Kaka.
Fanya biashara. Mwanangu mimi na 10,000 tu hapa.
Na.
Na 10,000.
Una 10,000?
Eh.
Ah, bali maliza biashara tuondoke.
Yaani wewe ukipata danga lako ile moja, una laki, una laki mbili. Hamjala mwezi mzima humu ndani. Hamjala mwezi mzima humu ndani. Mnang'ang'ana ng'ang'ana huyo mwanaume anamng'ang'ania. Cha maana hata sikioni kwake. Yaani unachoking'ang'ania wewe humu ndani sikioni cha maana, sikioni kwake.
Hey. Ah, 10,000.
Hiyo.
Hamna shida kaka, fresh.
Poa mwanangu. Haina noma.
Nilikuwa na hamna noma kaka. Nilikuwa nawaza sana ndugu yangu, umeniokoa kwa kweli.
Kama zali kabisa. Smart ujue.
Safi.
Poa, haina noma.
Hamna noma ndugu yangu.
Ah, baridi.
Asante kaka.
Kama zali hili.
Inakufuba ndoa shoga yangu. Wakunielewa umenielewa, haujanielewa. Kafelilahi. Upo?
Leo hii shoga yangu ndio kunishauri maneno kama hayo. Eti nikadange kama wao wanavodanga.
Ah, mke wangu.
Umerudi.
Na.
Umerudi.
Nimerudi mama. Sasa Mungu kanisaidia nimepata ka 10,000.
Jamani, asante Mungu jamani.
Mimi nitapambana tu mke wangu, sawa?
Ah, asante mume wangu.
Mama.
Ah, karibu tu.
Sasa wewe endelea kuchokoza chokoza hapo jikoni, sawa? Andaa andaa mazingira, nikirudi nikutage mambo safi.
Ah, sawa.
Mimi naenda tena kupambana.
Haya.
Mama.
Ah, utanikuta eh?
Lazima nipambane mke wangu.
Naomba nisaidie kaka.
Sasa oyo Masela, msisogee sana. Kwani kuna nini?
Ah, wewe kuwa na amani. Sisi tuna shida na ndugu yetu huyu.
Waongo kaka. Mimi ni mwizi, nimeiba hili begi kaka, nimewanyakulia hawa begi nikakimbia kaka. Sasa cha ajabu nikakuta wanakuja tu, kila nikigeuka wanakuja tu. Sasa sijui amekula mafuta ya ndege.
Sasa shida ni nini ndugu yangu? Yaani wewe eti
Huyu sisi ni ndugu yetu. Tulikuwa tunampeleka Milembe. Bahati mbaya njiani ametuponyoka, ametukimbia, na ndio maana tunamkimbiza. Huyu sio mwizi.
Nenda mchukueni. Na nini?
Njoo twende, njoo twende, twende.
Taka. Nenda.
Twende bwana.
Mwizi pelekeni. Kwenda huko.
Twende.
Hapo anaonekana mwizi kweli huyo. Pelekeni huko mkamshone mnavyotaka nyinyi. Ndugu yao huyu. Ona mimi nilikuwa nishaanza kumwaza ni mwizi. Unajua mtu sometime akiugua kichaa na anavyotembea makalio ameacha nyuma kapila anasukuma gongo. Shen sana. Sasa ndio tu nyumbani.
Habari yako mama?
Salama za kwako?
Kwema kabisa.
Kwema.
Sasa nimekuja hapa kukupa taarifa kuwa nimemwona mume wako kwa mjumbe.
Mume wangu mimi?
Ndio mume wako wewe, na inavyosemekana kuwa aliiba. Alivyoiba watu wakamkamata wakampeleka kwa mjumbe.
Naona kama sio kweli. Mume wangu mimi pale alipo anaumwa, alipata ajali, na mimi ndiye ambaye nimehangaikia hilo swala, nimempeleka hospitali, kachomwa sindano, kawekwa mabandeji, na hata muda huu ninavyoongea ana bandeji na mkono wake haupo sawa. Leo hii unaniambiaje mume wangu mimi ameiba? Anaibaje angali mkono wake ni mbovu?
Tunakwambia hivi, mume wako yupo kwa mjumbe sasa hivi ninavyoongea. Kama unataka kuthibitisha, twende sasa hivi ukamuone. Fanya haraka.
Hem, twende. Nisha, yani hapa sijielewi wala nini.
Fanya haraka, fanya haraka.
Ah, twende.
Twende. Fanya haraka, twende. Fanya haraka.
Mimi sikuelewi. Huyu mtu umeniletea huyu unasema ni mwizi, naona nimemsingizia. Mtu ameumia hivyo. Mtu kwana anaonekana hata nguvu hana. Anawezaje kubeba kireti hili? Wewe unamsingizia. Kwanza umeniletea kitu kesi kibaya sana. Mtu kileta mtu kama huyu, hapatali basi bado ungemkamata kabisa umsikilize hivi watu waje waangalia kwamba kuna mwizi. Sio unasema ni mwizi. Sio ni kwamba huyu mtu ni mwizi. Hivi ni kisubi tu umetumia wewe mwenyewe.
Mzee wangu, huyu ni mwizi wangu. Amekuja ofisini kwangu akachukua crate alikuwa anahitaji kuondoka nalo. Nikasema kabla sijamchukulia hatua yoyote ya kisheria nimlete kwako baba. Kwa hiyo kuhusu kumzingizia, mimi sijamzingizia hata kidogo. Na uhakika ninachoongea mzee wangu.
Umemsingizia kwa sababu gani? Naona alivyo yeye hawezi kubeba hili kireti. Na kama ni mtu ambaye alishapata ajali, yeye alionekana ni mgonjwa, anatoka kama hospitali, angalia alipofungwa amewekewa mabendeji, alafu nasema ni mwizi. Huyu mimi naona umetumia kiegezo ili tena naye umuunganishe kwa sababu umeona ana harama hizo ili umuite ni mwizi wako. Hiki ni kisubi tumechukua.
Ni kweli kabisa mjumbe. Yaani mimi jinsi hivi nilivyoangalia, nilivyoumia kichwani, damu muda wote zinavuja, maumivu nayoyapata hapa Mungu ndo anajua baba. Na huu mkono haufanyi kazi kabisa. Sasa ningewezaje kubeba hili kreti na mkono mmoja? Na kreti jinsi ilivyokuwa zito hili. Huyu ananisingizia.
Karibu.
Mume wangu.
Na.
Vipi tena? Jana tu nimetoka naye hospitali. Leo na ukuta tena upo sehemu hii jamani.
Mama kimya, utulie. Wewe umekuja umetukuta tunaendelea na kesi. Hiki ni kesi. Ukiingia sehemu ya serikali ya kiongozi wa serikali lazima uje uangalie. Wewe ukija haraka haraka nao utaunganishwa kwamba na wewe umeshiriki. Huyu mtu ameletewa kireti huyo anamdai kwamba amemuibia. Wewe hukuwepo. Wewe umekuja alafu tumepata taarifa, ndio maana umekuja kwa haraka haraka umekuta mambo yanaendelea. Unatakiwa uje usikilize kwamba ni nini kinaendelea ili na sisi tukujibu nilichokipata. Ila huyu ninakwisa ona kwamba huyu anamsingizia huyu. Angalia mke wake naye anasema kwamba huyu mtu ndio alitoka jana hospitali. Mimi nimekwisha kuona kwamba ni muongo. Kuanzia leo hilo kireti sio lako tena. Huyu kijana abebe hilo kireti, pepo uondoke kijana.
Asante mwenyekiti.
Pepo uondoke.
Asante mjumbe.
Pepo uondoke. Mbona una nguvu unasema ni mwizi wewe? Unasema wewe umeumia. Hebu weka chini. Unaonekana kwamba wewe kumbe wewe ni mwizi. Kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini. Bwana, tunaenda polisi. Nilikuwa na cheki kwanza niangalie, nitambue kwamba huyu mtu ni mwizi. Mama, huyu mume wako ni mwizi. Unaona alipobeba kireti kabisa ana nguvu. Utasema kwamba ni mtaifu hana nguvu. Kumbe ni mtu mwenye nguvu kabisa, ni mwizi. Unajua hapa ilikuwa zamani tulikuwa tunaita wanachoma moto. Mwizi wote anachoma moto, lakini kwa sheria, alafu na bahati mimi ni mchungaji. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Sasa kitu cha kufanya tujiandae twende polisi.